Inawezekana kuna baadhi ya watu wameweza kufurahia sana kitendo cha Diamond kuweza kuikosa tuzo ya BET mwaka huu. Sasa ujumbe wa mwisho wa Diamond Platnumz alioweza kuposti baada ya kukosa tuzo za BET kwa mwaka huu alipoweza kwenda Marekani kwa ajili ya kuweza kushiriki sambamba katika lile tukio la ugawaji wa tuzo mwaka huu ambapo Burna Boy ndiye ameibuka kuwa mshindi wa tuzo hizo. Sasa hauwezi ukazuia hisia za mtu na kila mtu ana nafasi ya kutoa maoni, no matter anaishi nchi gani, no matter hayo maoni yake anamtolea nani. Kuna wengine wamefurahi sana kutokea Tanzania, lakini pia kuna wengine wameumia sana kutokea nchi ya Tanzania. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe wake kwa mara ya kwanza baada ya kuweza kuikosa tuzo ya BET. Ameongelea kuhusiana na kushindwa kufanikiwa kuchukua tuzo hiyo ya BET huku akitoa shukrani kwa Watanzania wenzake wote waliomuunga mkono. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: kupitia tuzo hii nimeona ni kiasi gani Watanzania tuna umoja, upendo na kuthamini vya kwetu. Nawashukuru sana kila mmoja wenu kwa upendo mkubwa mlionionyesha. Ni faraja kuona dunia inapotaja nchi zenye wanamuziki bora, Tanzania inatajwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu na naamini wakati mwingine tutaibeba. Nitafarijika kesho na kesho kutwa msanii mwingine pia akiwa katika jambo hili la kuwashirikisha taifa. Tumpe nguvu kama mlivyonipa. Sisi ni hashtag Tanzania Nation, sisi ni taifa la Waswahili. Huo ni ujumbe wa mwisho wa Diamond Platnumz alioweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kukosa tuzo hizi. Of course kama ulikuwa haufahamu, lakini pia kuna wengine kupitia ukurasa wa Twitter walikuwa ni moja kati ya watu ambao walianzisha juhudi za kuweza kumpinga Diamond Platnumz ili aweze kuikosa tuzo hii, wakidai kwamba ni msanii ambaye yuko beneti sana na CCM, ni msanii ambaye anafanya kazi na CCM. Sasa no matter anafanya biashara au vipi, moja kati ya watu hao ni Maria Sarungi na wengine wengi ambao walianzisha petition ya kuweza kumshusha Diamond Platnumz asiweze kuchukua tuzo hii ya BET. Sasa kuna wengine wengi wameongea maneno mengi wakisema kwamba inawezekana pia ile issue ambayo ilikuwa ikiendelea katika ukurasa wa Twitter imeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa pia Diamond Platnumz kuweza kuikosa tuzo ya BET mwaka huu. Nini maoni yako kuhusiana na hili katika yote ambayo yameweza kufanyika, lakini nini ushauri wako kuhusiana na tuzo za BET mwaka huu? Je, unazionaje? Zimekaa vizuri tuzo za mwaka 2021 au ndo yale yale? Baada ya Burna Boy kuweza kuishinda tuzo hii ya BET mwaka 2021, kuna wengine wengi ambao wameweza kushinda pia katika vipengele mbalimbali. Best Male Hip Hop Artist ameshinda Lil Baby, ambapo tunazungumzia ameshinda tuzo ya msanii bora wa hip hop wa kiume kwenye tuzo za BET Award mwaka 2021, ambapo amembwaga Drake, DaBaby, J. Cole, Pop Smoke na Jack Harlow. Jazmine Sullivan ameshinda Album of the Year Hilux Tales, ambapo tuzo ya album bora ya mwaka imekwenda kwa Jazmine Sullivan kupitia albamu yake ya Heaux Tales. Na Megan Thee Stallion amenyakua tuzo ya msanii bora wa hip hop wa kike, Best Female Hip Hop Artist, kwenye tuzo za BET mwaka 2021. Na Cardi B ameweza kunyakua tuzo ya video bora ya mwaka kupitia wimbo wake wa WAP ambao ameweza kumshirikisha Megan Thee Stallion. Na katika tuzo ya msanii bora wa kike wa R&B au pop amechukua Her Music Official, amembwaga Beyonce katika tuzo hizo. Na mtu mzima Giveon ameondoka na tuzo ya msanii bora chipukizi Best New Artist kwenye tuzo za BET Award mwaka 2021. Silk Sonic, kundi linaloundwa na mastaa wawili Bruno Mars pamoja na Anderson, wamenyakua tuzo ya kundi bora, yani Best Group, kwenye tuzo za BET Awards mwaka 2021. Naomi Saka ameshinda tuzo ya mwanamichezo bora wa kike wa mwaka kwenye tuzo za BET mwaka 2021. Mwana mwenyewe LeBron James ameshinda tuzo ya mwanamichezo bora wa kiume, imekwenda kwa LeBron James kwa mwaka 2021 katika tuzo za BET Award. Na Bree Runway ameshinda tuzo ya Viewer Choice Best New International Act kwenye tuzo za BET mwaka 2021. Ugawaji wa tuzo za BET ulikuwa ni siku ya leo na alifungua dimba msanii aliyeweza kushinda tuzo ya mwigizaji bora wa kike Best Actress ambaye anafahamika kama Andra Day. Ebana, mambo yalikuwa ni mazuri sana, mambo yalikuwa ni ya moto sana siku ya leo, na wengi wameweza kushinda, wengine wengi pia wameweza kukosa tuzo mbalimbali. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Diamond Platnumz baada ya kuweza kuikosa tuzo ya BET mwaka 2021. Ya Mungu ni mengi, tunanyenyua mkono mmoja juu na kupiga saluti tukiamini kwamba ushindi unakuja kwa nafasi ya mtu katika jamii. Kama sio leo, inawezekana kesho utaibuka mshindi na mambo yatakuwa hivi katika njia ama katika mstari. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ilikuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku. Ungana nami kila siku hapa hapa katika ukurasa wetu wa YouTube ama akaunti yetu ya YouTube inayofahamika kama Bongo Star Media kupata info na habari mbalimbali ambazo kila siku mimi Bongo Star nitakujuza na kukupa update zote ambazo zinaendelea, update za kimichezo, burudani na nyingine nyingi ambazo inawezekana una wish kuweza kuambatana nazo ama kuzifahamu. Enjoy your day, siku njema iwe nawe. Tuna sign out, tukutane tena hapo baadaye katika stories zingine nyingi ambazo zina trend kwa sasa nchini Tanzania na duniani kwa ujumla katika ulimwengu wote. Bye bye, siku njema iwe nawe, enjoy your day.
Amkeni, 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 amkeni. Amkeni, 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 amkeni. Amkeni, amkeni, amkeni. Amkeni, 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 amkeni. Mustafa Parake, amkeni.
Are you Siri? What's the number one song in the world right now?
Kamata by Diamond Platnumz is number one.
What? By me? But I sing in Swahili. Now you understand when I say Swahili Nation. We're powerful, and I'm proud in Swahili Nation born. Thank you everybody for making Kamata number one song. I'm going to make love now.
Okay, he's coming.
You guys good?
Okay, want a picture? Oh, okay. Oh, right here? Okay. Okay, baby, come on. One, two.